A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mimi nikiendelea na kuyaangalia na kuyasherehesha majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni neema kubwa kujua majina yake Subhanahu, ili tuone fadhila zake na rehema zake na huruma yake kwetu sisi viumbe, kwetu sisi waumini na dunia kwa ujumla. Kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, tukalichanganya na jina lake lingine Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahim, kwa sababu maana yake yameoana, maana yake yamekurubiana. Leo tutakamilisha sehemu ya pili ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawili yaliyoshikana, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ni katika majina makubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambao Mtume anasema kwa majina haya mawili ndiyo mtu hata akiomba dua yake kuna uwezekano mkubwa kuitikiwa haraka, kwa sababu ya maana yaliyobebwa katika jina hili la Ar-Rahman Subhanahu wa Ta'ala. Mama yake Isa Bibi Maryam alayha salam, alipokuja malaika kumbashiria habari ya kuzaliwa Mtume Isa, Bibi Maryam aliogopa kwa sababu alipoambiwa kwamba, alipomuona mwanamume amekaa mbele yake na anamwelezea masala, malaika amekuja kumwelezea masala ya kuzaliwa Nabii Isa, Bibi Maryam anasema kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza kwenye Suratu Maryam aya ya 18, qalat Bibi Maryam inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda na Mwenyezi Mungu Ar-Rahman kwako wewe ikiwa wewe ni mchaji Mungu. Yani ikiwa wewe ni mchaji Mungu kweli, basi huwezi kunidhuru. Ndio maana yake. Bibi Maryam ametumia jina la Ar-Rahman. Ingeweza kusema inni a'udhu bil aziz, inni a'udhu billah, inni a'udhu bil jabbar, inni a'udhu bil wakil. La, inni a'udhu birrahmani minka, mimi najilinda kwa Ar-Rahman kwako wewe, in kunta taqiya, ukiwa wewe ni mchaji Mungu basi huwezi kunidhuru. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam alimuhusia sahaba wake mtukufu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Muadh ni katika masahaba wakubwa katika masahaba wa Mtume, sahaba ambaye kwamba Mtume alimpatia jina a'lamuhum bil halali wal haram, kwamba Muadh ni mtu anayejua halali na haramu, na siku ya Kiyama bendera ya wanavyoni itashikwa na Muadh, itapeperushwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Mtume anamfundisha Muadh dua hii aondoe tatizo kubwa sana, tatizo ambalo kwamba alikuwa Muadh limempata, na tatizo hilo mpaka sisi leo tunalo, nalo ni tatizo la madeni, kwamba mtu anadaiwa. Kuna mtu anadaiwa deni dogo, kuna mtu anadaiwa deni la katikati, na kuna mtu anadaiwa deni kubwa. Mtume siku moja alimwambia Muadh, ala ualimuka duaan tad'u bihi law kana alayka mithla jabalin uhudin daynan la addahu Allahu alayk. Muadh, mimi sikufundishi dua, lau utaiomba hata kama ungekuwa na deni kubwa kama mfano wa Jabal Uhud, Mwenyezi Mungu atakusahilishia deni hilo, halitakusumbua. Mwenyezi Mungu atakusahilishia deni hilo, utaweza kulilipa polepole. Mwenyezi Mungu atakusahilishia deni hilo, utaweza kulilipa mara moja. Muadh, Mtume akamwambia qul ya Muadh, Muadh sema dua hii, Allahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirah. Hii ndio Rahmani sasa. Ndio maana jina hili limekuja kwenye Ar-Rahman. Dua hii imekuja kwenye Ar-Rahman. Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan. Amerudia tena Mtume, irhamni rahmatan Tughni biha an rahmati man siwak. Hadithi pokea na Imam Tabarani. Kwa hivyo hii ni dua muhimu ambayo kwamba Mtume alimfundisha Muadh ibn Jabal, lau ataomba dua hii kila wakati kwa jina lake la Ar-Rahman, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia Muadh na sisi na vizazi vitakavyokuja baadaye. Dua hii vile vile, mbali na kumuondolea Muadh na sisi shida ya dain, kwa Ar-Rahman, jina hili Ar-Rahman Mtume anasema inamuondolea mtu shida zote, inamuondolea mtu vitimbi vya Iblis. Hadithi ilipokewa na Imamu Ahmad, Mtume anasema mtu akisema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa wa dharaa wa bara wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri fitani llaili wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bikhairin ya Rahman. Ya Rahman. Mtume ametumia jina hili ya Rahman kwenye kuondoa dua, kwenye kuondoa tatizo kubwa lolote ama tatizo la kutokana na njama za Iblis. Sababu hii dua Mtume amesema wakati alipokuwa anaenda kwenye Isra wal Mi'raj, akaja akatuambia hii na akasema ya Rahman mwisho wa dua hii. Hizi dua tutaangalia njia zitakazokuwafikia na zinaweza zikapatikana. Mimi nataka tuangalie rehma za Mwenyezi Mungu, kuwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhana ni kubwa, ni nyingi na zinapita ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Sisi tukisema Mwenyezi Mungu anaghadhibika, tunaamini Mwenyezi Mungu anaghadhibika ghadhabu zinazolingana na utukufu wake, ghadhabu ambazo kwamba zinalingana na uungu wake. Lakini tunathibitisha sisi kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amesema anaghadhibika, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaghadhibika. Lakini hatuwezi kufananisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu na zangu mimi na za kiumbe mwingine, kwa sababu laisa kamithlihi shay, huwezi kufananisha chochote chetu sisi na cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hadithi ilipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume anasema inna Allaha lamma qadha al-khalq, Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba viumbe, kataba indahu, aliandika kwake yeye, fauka arshihi, kwenye arshi yake. Tukisema kwamba Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua vilivyoumbwa na atakavyokuviumba baadaye. Sasa Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba, Mwenyezi Mungu aliandika kwenye arshi yake. Sisi tukipata fursa kwenye series hii, kwenye silsila hii, tutaeleza vitu viwili. Tutaeleza arsh ni nini, kwa sababu kuna majina Mwenyezi Mungu, neno arshi limetajwa sana, arsh na kursi. Tutakuja kueleza ni nini arsh, ni nini kursi na uhusiano ulioko baina ya arshi na kursi. Haya ni mambo muhimu Muislamu anafaa kuyajua. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu aliandika kwenye arshi yake, inna rahmati sabaqat ghadhabi, rehma zangu ziko mbele ya ghadhabu yangu. Yani rehma za Mwenyezi Mungu ni kubwa kushinda ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine ya hadithi hii Mtume anasema lamma khalaqa nafsahu, lamma khalaqa Allahu al-khalq, Mwenyezi Mungu alipomaliza kuumba vile vile, kataba fi kitabihi, aliandika kwake yeye, ndo kitabihi, wa huwa yaktubu ala nafsihi, na Mwenyezi Mungu anajiandikia anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu akaandika vile vile, inna rahmati taghlibu ghadabi, rehma zangu zinaishinda ghadhabu yangu. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari rahimahullah. Na mmoja katika watu wema walipokuwa wakiomba kama sisi tunavyoomba, alitumia hizi rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba rehma za Mwenyezi Mungu ni kubwa, na kwa rehma zake yeye Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman ndiyo zitamfikisha matakwa yake, ndizo zitakazo kumfikisha anapotaka yeye. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka ta'lam, ewe Mwenyezi Mungu wewe unajua, anna ummi arhamu nasi bi, kwamba mama yangu ana huruma na mimi kushinda mwingine yote. Wa ana a'lam, lakini mimi vile vile najua, annaka arhamu bi min ummi, kwamba wewe una huruma zaidi kushinda mama yangu. Wa ummi la tardha li alhalaka wal adhab, na mama yangu hawezi kukubali mimi niangamie wala mimi nipate adhabu. Atardhahu li anta, je, wewe ya Rabbu utakubali mimi niangamie?
Ya Rabbi, utakubali mimi nipate mateso? Wa anta arhamur rahimin, na wewe una huruma zaidi kushinda viumbe wote. Huyu bwana alilinganisha rehma za Mwenyezi Mungu na rehma za mama yake. Mama zetu wana huruma sana na sisi, na hatuwezi kuwalipa wema wa mama sisi, lakini rehma za Mwenyezi Mungu zinashinda rehma za mama. Kwa hivyo mtu akiomba vile vile anaweza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe ya Rabb una huruma zaidi kushinda mama yangu, basi nirehemu kwenye jambo hili, nitolee njia kwenye tatizo hili. Tuangalie baadhi ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoko kwenye Ar-Rahman na ambazo ziko kwenye Ar-Rahim. Rehma ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea majina haya mawili, Ar-Rahman Ar-Rahim, na kutujulisha yale majina yake ambayo tumeanza kuyaangalia sisi polepole. Sisi tunasema kila wakati Bismillahir Rahmanir Rahim, ile rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo iko kwenye majina yake haya mawili. Na hebu tuangalie rehma za Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo. Mfano, Mwenyezi Mungu anatuonyesha njia ya uongofu, njia ya hidaya hapa duniani na starehe za milele ambazo kwamba zinatusubiri akhira. Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea usiku na mchana, kutuletea kwamba usiku unakuja na mchana unakuja unaondoka. Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Hebu tufikirie sisi sote leo kama siku zote ingekuwa ni usiku, hakuna mchana, au siku zote ni mchana, hakuna usiku, maisha yangekuwaje? Maisha yangekuwa na shida. Mwenyezi Mungu vile vile anaweza akitaka Mwenyezi Mungu anaweza mchana uje mara moja, na mchana ukitoka ukiingia usiku, usiku uje mara moja. Lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahmanur Rahim amejalia kwamba ule usiku unatoka polepole, unaipatia fursa mchana kuingia, na mchana ukitoka unatoka polepole kutoa nafasi usiku uingie utekeleze kazi yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Qasas aya 71 na 72, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah. Mnaonaje lao Mwenyezi Mungu angetaka ingefanya usiku haukatiki, siku zote ni usiku, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Min ilahin ghairu Allah yatikum bidhiya, je, kuna Mungu mwingine anayeweza kuwaletea mwangaza? Bila shaka hakuna. Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama, mnaonaje nyinyi lau kama ingekuwa siku zote ni mchana? Man ilahun ghairu Allah, je, kuna Mungu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yatikum bilail, ambaye atawaletea usiku? Hakuna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akajalia kwamba kuna mchana na usiku. Na lau kama si rehema za Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulikuwa kwenye usiku, saizi tuko kwenye mchana, na tutakuwa kwenye mchana alafu tuingie kwenye usiku, hiyo ni rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Vile vile katika rehema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuletea mvua, anatuletea matunda, anatuletea upepo, anatuletea miti. Hebu tufikirie leo duniani kungekuwa hakuna matunda, duniani leo kungekuwa hakuna miti, duniani leo kungekuwa hakuna upepo, maisha ndugu zangu yangekuwa hayana raha. Lakini kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kwamba kuna rehma, na ndio Mwenyezi Mungu akaiita hii mvua ni rehma. Mwenyezi Mungu anaposema kwenye Suratu Shura aya 28, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah, yeye ndiye anaileta mvua baada watu wamekata tamaa, hakuna mvua. Alafu anasema wa yanshuru rahmatah, na akazitawanya rehma zake, akazisambaza rahma zake. Mwenyezi Mungu ameunganisha mvua na rehma, kwa sababu mvua ni rehma kubwa sana, kile chakula kinachopatikana cha wanadamu, cha wanyama, cha wadudu na vitu vingine. Angalia matunda yanayopatikana baada ya mvua imenyesha. Tembelea sokoni uangalie matunda, angalia zile rangi za matunda. Ni kwa sababu ile ni natija ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu ameiita ni rahma. Rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwamba yeye ametuumbia sisi wanyama, akawaumba wanyama kwetu sisi, kwa ajili yetu sisi. Ile rehma Mwenyezi Mungu kwamba wale wanyama kuna wengine tunawapanda na kuna wengine tunaishi nao, tunawachinja alafu tunawala. Ni rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu. Leo Mwenyezi Mungu angetaka ule ng'ombe hatungeweza kumchinja, lakini kwa rehma zake Subhana ametoa ile nguvu za ng'ombe kwamba sisi tunaweza tukamchinja ng'ombe. Hebu angalia watoto wadogo wanavyowachunga ngamia. Ngamia bila shaka ana nguvu kushinda mtoto mdogo, lakini kwa rehma yake Ar-Rahmanur Rahim ni kuwa mtoto mdogo anaweza kuzungumza na yule ngamia. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tauba. Tauba ni nini? Tauba ni kwamba mtu akikosea anaweza akatubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tufikirie kwenye maisha yetu, leo sisi ingekuwa tauba ni siku moja tu, mtu anaomba msamaha mara moja tu. Hebu tufikirie lau tauba ingekuwa kwenye family ni mtu mmoja tu ndo anakisha kuomba tauba kwisha. Hebu tufikirie lau tauba ingekuwa ni makosa moja tu, mtu ile tauba yake ni kosa moja tu, akisha kukosea kosa hilo akifanya tauba haruhusiwi tena kurudi kufanya tauba ya pili. Sisi tunafanya tauba mara ngapi? Mara nyingi, na Mwenyezi Mungu anakubali. Au lau ingekuwa tauba mpaka usafiri uende Maka, au tauba inakubaliwa ukienda Madina, au tauba inakubaliwa ukienda Baitul Maqdis, au tauba inakubaliwa usiku wa manane, bila shaka ungekuwa na shida. Lakini rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ule mlango wa tauba ameufungua uko wazi wakati wowote, kwa mtu yeyote anaweza kuomba tauba anavyotaka, na tauba itasimamishwa siku kiyama kimesimama, jua limekuwa latoka magharibi sasa likielekea mashariki. Vile vile tukiendelea kuhusu rehma za Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake hapendi mja wake amkosee. Yeye anatamani mja wake awe ni mwenye kurudi, ni kurudi kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma yake ametuumbia kizazi, kwamba mtu anapata watoto. Ametuumbia mapenzi, kwamba watu wanapendana baina ya bwana na bibi, mapenzi baina ya mama na baba, mapenzi baina ya watoto na wazazi wao. Yale mapenzi ambayo kwamba yako kwenye familia hivi sasa, ile ni rahma. Mapenzi ambayo yako ambayo yanapatikana baina baba akipata mtoto, ile ni rahma kutoka kwa Ar-Rahman Subhana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu mapenzi na rahma. Wanavyoni wanasema ile rahma ni kupata mtoto. Hii aya maarufu watu wakioa kwenye harusi, kwenye kadi za harusi, hii aya watu wanaiandika, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda ni yale mapenzi ambayo kwamba yanapatikana, lakini rahma ni kupata mtoto. Rahma, mtoto ni rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul A'raf aya 156, wa rahmati wasi'at kulla shay. Mwenyezi Mungu anasema na rehma zangu zinapatikana katika kila kitu. Katika kila kitu rehma za Mwenyezi Mungu zinapatikana. Na wewe mtu anatakiwa baadaye akae aangalie rehma za Mwenyezi Mungu kwake yeye, rehma za Mwenyezi Mungu kwa viumbe, rehma za Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wako karibu na yeye, rehma za Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia, kwamba Mwenyezi Mungu akaleta jua, Mwenyezi Mungu kaleta mwezi, Mwenyezi Mungu kaleta nyota, Mwenyezi Mungu kaleta, zote hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Mimi nataka kutoa mfano tu wa rehma za Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya wanyama. Na mimi nimechagua mnyama mmoja tu, Batriq. Batriq ni yule penguin. Sisi tunaangalia kwenye documentaries maisha ya yule penguin. Penguin wale wanaoishi kule South Pole. Wallahi mtu baadaye ndiye atafute documentary ya penguin, angalie rehma za Mwenyezi Mungu kwa mnyama huyu tu penguin. Rehma za Mwenyezi Mungu zinajitokeza kwamba lile yai likizaliwa, Yule mwanamume analishikilia lile yai lisianguke miezi 4, mchana mchana, usiku usiku. Kule South Pole baridi imefika 50 degrees, na yeye atalishikilia lile yai miezi 4 halianguki kwake yeye, mchana na usiku. Penguin amelishikilia lile yai. Mama amekuwa wapi? Mama amekwenda mahali mbali sana kwenye bahari, kwa muda wa miezi 4 analishikilia lile yai. Alafu mama akirudi kwa rehma zake Subhana Arrahman, mama atarudi ile siku yai litajifungua. Nani alimfundisha penguin? Arrahmanur Rahim, kwamba akitoka baharini akifika kwenye yai lake, yai limepasuka, na kila mama anajua yai lake liko wapi. Nani alimfundisha? Arrahmanur Rahim Subhana. Baada ya miezi 4 mama ametoka baharini, amekuja, ndo mama anachukua usukani, mtoto amezaliwa. Baba atakuwa wapi? Baba ana kazi nyingine Arrahmani amempatia. Baba atakwenda kutafuta chakula. Chakula kiko wapi? Chakula kiko 8000 kilometers mbali kutoka pale wanapoishi wale penguin kule South Pole. Na baba atakwenda kutafuta chakula. Vile vile baba akirudi amejaza tumbo lake chakula cha yule mtoto wao aliyezaliwa, na kila baba atajua mtoto wake yuko wapi. Hawapotei njia. Arrahmanur Rahim Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni rehma tu kidogo kuhusu wale penguin. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu kwenye baadhi ya ndege wanapozaliwa. Kuna ndege wanazaliwa, wakizaliwa wanazaliwa ni weupe kwa sababu hawana manyoya. Na yule ndege anafaa awe mweusi, manyoya yake ni meusi, kwa sababu yule mama hajazoea kuona mtoto wake ni mweupe, ni ngozi, hajamea nywele, anamkimbia, anakwenda zake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeweza kutafsiri hili. Anamletea yule ndege aliyezaliwa mdogo dud, anamletea mdudu, anamla. Akimla ndiyo nywele zinaanza kutoka zikiwa nyeusi. Mama baada ya muda akirudi, anaona yule mtoto wake ameanza kumea manywele meusi, ndio sasa anamkubali ni mtoto wake, anaitwa An-Naab. Ndio Mtume Daud alikuwa akisema, ya man yarzuqu an-naaba fi ushihi, ewe unayemruzuku huyu ndege mweupe ngozi hana manyoa, hii riziki yake imetoka wapi? Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman anamletea bombo, anamletea dud, katapila mpaka kwenye mdomo wake. Mama hayuko, Ar-Rahmanur Rahim ndo anamletea. Akimla yule ndio manyoya yanatoka yanaanza kuwa meusi. Mama akirudi anamkuta mtoto wake ameanza kumea manyoya ile meusi, anamkubali kwamba ni mtoto wake. Nani alifanya hivi? Ar-Rahmanur Rahim Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa sababu ya wakati mimi nasimama hapa, lakini nikirudi kwa kipindi kingine nitakuja kueleza rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimejificha. Rehma hizi zimejificha, mimi nataka kuzifungua, kuziweka wazi ili tuzione rehma za Mwenyezi Mungu takriban 12. Rehma ambazo zina mchango mkubwa sana sisi kutufanya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi namalizia kwa kipindi hiki cha leo ile aya wa rahmati wasi'at kulla shay, kwamba rehma yangu, Mwenyezi Mungu anasema rehma yangu imekusanya kila kitu. Shay kwenye Kiarabu ni kitu chochote. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah anajulikana, watu wanasema kwamba ni khalifa watano kwa muda aliyotawala miaka 2, lakini akaweza kurudisha uadilifu na akarudisha nguvu ya Uislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu, Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, kwa sababu nimemtaja Umar ibn al-Khattab hapa, wanahusiana Umar ibn Abdul Aziz na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn Abdul Aziz ni mjukuu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tukipata fursa tunafaa tusome maisha ya Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa akiomba alikuwa anasema, ya Rabbi, wewe umesema kwenye Qur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yako iko katika kila kitu.
Ikiwa mimi ibada zangu haziwezi kunifikisha kwenye rehma zako, lakini bila shaka rehma zako zinaweza zikanifikia mimi, na mimi basi nakuomba kwa jambo langu fulani fulani na fulani. Na ndio sisi tunatakiwa tuombe hivi sasa, tumwambie Mwenyezi Mungu, kwa rehma zako ya Rabb nifungulie jambo fulani, kwa rehma zako ya Rabb niongozee mtoto wangu, kwa rehma zako ya Rabb nibarikie kwenye kazi yangu, kwa rehma zako ya Rabb niondolee shida yangu hii nilionayo. Mimi nasimama hapa kwa leo, lakini kipindi kinachofuata kama nilivyosema, nitakuja kueleza rehma za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba zimejificha. Rehma hizi ni kubwa, zina uzito sana katika maisha yetu, katika imani yetu. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.